Yes, karibu tena mfuatiliaji na mtazamaji wa ISAYA Graphics Design channel hii ya YouTube. Leo mimi nakuja na tutorial nyingine itakao kuwa inakuelewesha wewe unayetafuta kazi, ama kuna ndugu yako, rafiki yako, unaweza kumshauri aweze kutumia programu hii nzuri ya simu ili kusudi kuweza kupata kazi ama kutafuta kazi sehemu. Na application hii si ya uongo, ni ya ukweli. Application hii inapatikana Play Store. Application hii inapatikana Play Store na inaitwa Ajira. Na moja kwa moja unatakiwa uende Play Store katika simu yako ya smartphone. Utaifungua application hiyo ya Google Play Store, itafunguka namna hiyo. Baada ya kuwa imefunguka application yako, moja kwa moja kwenye search box hapa na utaandika Ajira Yako. Ajira Yako utaisearch, itakuja application hii inaitwa Jobs Ajira Yako JR Media. Sasa application hii kwa nini mimi nakushauri wewe uweze kuwa nayo? Hata ukiona hapa inakwambia soma nafasi za kazi zinazotangazwa kila siku. Unaona watu wanavyokuwa wanatafuta wafanyakazi, ndio katika makampuni, serikalini, sekta binafsi, kazi sehemu zote zinapatikana humu. Kwa hiyo wanaowafuata watu ambao wenye medias, naona tofauti tofauti, kwenda kuwapa matangazo waweze kutangazia umma ama Tanzania kwa ujumla kwamba kuna kazi fulani inahitaji mtu mwenye vigezo fulani na fulani. Kwa hiyo wewe utaidownload. Baada ya kuwa umeidownload, utai open, itafunguka namna hii. Utaona hapa nimekuambia job opportunity at Mwananchi Communication Limited. Ili ni kampuni la Mwananchi linalojihusisha na masuala ya uandishi wa magazeti. Hii ni ukweli, sio uongo. Sasa kwa mfano wewe unatafuta kazi fulani, utaona job opportunity at Umati. Tuseme kwa mfano mimi niwe natafuta kazi fulani, wenda nimesomea, hujasomea, kwa sababu kazi ziko tofauti tofauti. Kuna kazi za watu wenye madiploma, ma certificate, vitu tofauti tofauti, hujasomea. Kuna kazi ambazo mtu anaweza kufanya, sio haihitaji, inahitaji ubunifu, ndio kipaji. Na sasa kwa mfano hapa job opportunity at kazini kwetu graphic designer, unaona nita hapo kazini kwetu. Sasa hii imewekwa hapa hapa wamesema deadline, yani mwisho wa mtu sasa kuomba hii kazi ni tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho kipo updated, yani ni cha sasa hivi. On behalf of client utasoma, utatafuta kazi yoyote ile. Website, ina maana utavisit website yao hao watu, ama click here to apply, ina maana uta apply kazi hiyo ya graphic design. Ina maana utachagua kwamba unaenda kufungulia wapi kazi yoyote. Wako tofauti tofauti, unakuta wamekuwa maneno tofauti, na wengine wanaweka linki, unaona. Ukifungua application form zake unajaza huko huko, unatuma maombi yako. Usiache kusoma hapo maelezo, kwa sababu kwenye maelezo kuna vigezo na nini, kama uangalie vigezo. Career page, unaona page ya watu hawa wa kazi kwetu graphic designer Dar es Salaam, Tanzania United Republic. Sasa hii iko Dar es Salaam kwa mfano, huu ni kama mfano tu. Responsibilities, naona wajibu wa mtu sasa, sawa. Utasoma, oh, tuseme nimechagua qualification, wewe umeshaga soma, wanasema diploma in related studies, wewe umeshasoma una diploma, yaani vitu kama hivyo. Uwe umesha experience Apple Mac, ambapo hii ni aina ya kompyuta tu.
Basi ndio hivyo. Kwa utaweza kuona kazi ni nyingi hapa, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Na uzuri ukija hapa juu hapa utaona wamekuandikia all unread. Ya maana wewe hapo utazikuta zile kazi zote ambazo hujawahi kuzisoma. Sasa ukitaka kudownload zile nini, kuna application form na nini, unaweza kudownload hapo. Setting utaseti mambo yako na hitaji huku ndani, ndio bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nashukuru kwa kutazama channel hii ya Graphic Design. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment chochote kile kama ushauri, maoni na nini vyote. Na hapo ndo mwisho.